Haleluya. Kwenye ibada hii tutajifunza somo lenye kichwa kinachosema faida za Roho Mtakatifu ndani yetu. Yohana Mtakatifu mlango wa 20, 19 hadi 23. Nami nasoma kwa jina la Yesu. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, somo la Roho Mtakatifu ni kubwa sana. Hatuwezi kujifunza kwa siku moja tukalimaliza. Ni kubwa sana. Kwa sababu tungeamua kujifunza, tungeanza kueleza namna ambavyo alitokea baada ya siku ngapi baada ya Yesu kufufuka. Lakini kwa sababu ya muda wetu nimenyofoa kipande kidogo tu, tuangalie faida za Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa hapa anasema walikuwa na hofu sana kwa sababu ya Wayahudi, na Yesu anawatokea wakiwa na hofu. Yesu anaingia katikati yao na anawaambia amani iwe kwenu, hofu iwaondoke, pokeeni amani. Mwambie mwenzako pokea amani. Maana tunaanza kuona baada ya Yesu kuja, anakuja na amani kwenye maisha yetu. Na jambo la pili alilolifanya, akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa ajili ya nini? Ili ajenge amani ndani yenu, ajenge furaha ndani yenu, aondoe woga ndani yenu, aweke ujasiri ndani yenu, kwamba sio wakati wa kuogopa tena, ni wakati wa kuinuka na kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa kukaa kinyonge. Nimewaletea Roho Mtakatifu. Sio wakati wa kujifungia tena, sio wakati wa kuogopa Wayahudi tena, ni wakati wa kusimama na kutembea kifua mbele, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yenu ili msiwe na woga tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nani? Ni nani? Nina tafsiri chache. Kuna tafsiri nyingi sana, lakini mimi nimeandika vitu vichache hapa. Tumwangalie Roho Mtakatifu huyo ambaye Yesu anawaambia wanafunzi waliokuwa wamejifungia kwa sababu ya hofu, anawaambia amani iwe kwenu, na mwisho anawavuvia na kuwapa Roho Mtakatifu, na anawaambia huyo Roho Mtakatifu awape amani, lakini awasaidie, awasaidie wowote mtakaowafungia, manake wakakabidhiwa ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Tafsiri ya pili, Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ndani yetu. Utaona hiyo kwenye Matendo ya Mitume ile mlango wa kwanza mstari wa 8, ni nguvu ya Mungu. Tatu, Roho Mtakatifu ni mwezeshaji mkuu wa mambo ya rohoni. Maanake akiwa ndani yetu anatuwezesha sana, anatuimarisha sana kwenye mambo ya rohoni. Na kama unavyofahamu, Jinsi unavyoimarika rohoni ndivyo unavyoona matokeo mwilini, kwa jina la Yesu. Nne, Roho Mtakatifu ndiye mwanzilishi wa kanisa. Alipokuja Roho Mtakatifu ndipo kanisa likaanza, ndipo kazi ya injili ikaanza. Wengine wakaitwa kuwa mitume, kuwa manabii, wakaenda kuhubiri huko na huko baada ya Roho Mtakatifu kuja. Utaona hiyo kwenye Matendo ya Mitume 9:31 na ile Matendo 11:34. Alipokuja ndipo kanisa likaanza, likainuka, likaenea duniani kote. Maisha yetu wa Kristo yanamhitaji sana Roho Mtakatifu siku zote na majira yote. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu ili tuishi vizuri. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akatuletea Roho Mtakatifu kwa sababu ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Kanisa linamhitaji sana Roho Mtakatifu ili liweze kustawi na kuongezeka. Linamhitaji sana Roho Mtakatifu. Faida za Roho Mtakatifu. Faida ya kwanza ambayo tutaipata tukimruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Unaweza ukaimba nyimbo za Roho Mtakatifu sana, lakini ili upate faida sio kuimba, ni pale atakapoingia ndani yako. Faida ya kwanza, akiwa ndani yetu Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hatupokei majibu ya maombi kwa sababu tumeomba. Tunapokea majibu ya maombi kwa kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu aliye hai. Kuomba sio ufundi wetu. Mwambie mwenzako, sio ufundi wetu. Hatujui kuomba itupasavyo. Hatujui kuomba sawasawa. Tuna madhaifu mengi. Anayeweza kutusaidia ili walau maombi tunayoyaomba yawe na mashiko mbele za Bwana, yawe na pointi mbele za Bwana, yawe ya baraka mbele za Bwana, yawe ya maana mbele za Bwana, ni Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu. Jitahidi kumruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako, atakusaidia. Asipokuwa ndani yako, unaweza ukaomba, lakini maombi yako yakawa makapi, yasilete matokeo. Kitabu cha Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Anatusaidia ili tusipoteze muda, tuombe maombi ambayo yataleta majibu kwa haraka. Watu wengi wanaomba sana, hawaoni matokeo. Ni kwa sababu wamemwacha Roho Mtakatifu, wanapuyanga wenyewe. Wamemwacha kiongozi wa ulimwengu wa roho, wanapuyanga wenyewe. Anajivunia jina lake mwenyewe, nguvu zake mwenyewe. Anasema mimi nimeokoka mwaka 92 Januari, kwa hiyo nimekomaa kwenye wokovu. Kwa taarifa yako, hakuna kukomaa kwenye wokovu. Kwenye wokovu kuna kukua. Kila siku tunakuwa na kuongezeka.
Ukisikia mtu anakuambia amekomaa kwenye wokovu, maana yake ndani yake hahitaji kujifunza tena. Na kama mnavyofahamu, mahindi yakikomaa yanamwagiliwa maji tena, yanatiliwa mbolea tena, yanafanya nini? Yanavunwa kwa sababu yamekomaa. Kiroho hatusemi tumekomaa, tunasema tunakuwa na kuongezeka. Kwa wengi hawaoni matokeo kwa kuwa wamebaki na ufundi wao. Fundi wa ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anatusaidia kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Unaweza ukaomba ukafikiri umeomba, kumbe umeomba vibaya. Unaweza ukaomba na machozi yakakutoka, kumbe umeomba vibaya. Au haujui kuna kuomba vibaya? Yakobo 4 mstari wa 3. Utaona pale neno linasema, mwaomba hampati, hampokei, kwa kuwa mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo ukiomba vibaya hautapokea. Sasa ili usiombe vibaya, mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kuomba vizuri. Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri kuliko walimu wote duniani. Ukimruhusu akae ndani yako, atakuwa mwalimu wako. Atakufundisha namna bora ya kumwabudu Mungu. Si kila kuabudu ni bora. Na ndio maana si kila aliyeko kanisani yuko ibadani. Si kila anayepiga makofi anamsifu Mungu. Kuna mtu unaweza ukawa kanisani hapa tunakuona, lakini mawazo yako na akili yako iko huko, unapika unapakua huko. Kuna mtu anaweza akawa hapa mnamuona, lakini akili yake haiwazi ibada. Muulize mwenzako, huko ibadani? Hujui kuna watu wanaingia ibadani, ibada inaanza mwanzo mpaka mwisho, yeye na mwenzake wanaongea mambo ya mpira. Wewe Aziz Ki ni noma, ni noma kinyama Aziz Ki. Manake huyo mtu yuko kanisani lakini hayuko ibadani. Kwa Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu anatufundisha uchaji, nidhamu kwenye madhabahu ya Bwana. Mruhusu aingie ndani yako. Lakini pia anatufundisha namna bora ya kumtumikia Mungu kwa sadaka zetu, kwa vipawa vyetu, kwa nguvu zetu, kwa akili zetu. Anatufundisha namna bora ya kumtumikia Bwana. Asipokuwepo Roho Mtakatifu ndani yako, unaweza ukaimba lakini bado unafanya mambo yasiyofaa. Unaweza ukaimba wimbo unaokemea ulevi na wewe mwenyewe ni mlevi. Kwa nini? Una sauti, huna Roho Mtakatifu. Kwa unaweza ukaimba mpaka una solo, wewe mama ukilewa utachomwa wewe. Ye mwenyewe amelewa sasa hivi. Ataimba wazinzi hawataingia mbinguni, lakini yeye amekamata mke wa mtu, amekamata mme wa mtu. Kwa nini? Ana sauti, hana Roho Mtakatifu. Yaani atakemea kitu ambacho yeye anakifanya. Anaonya wengine kitu ambacho yeye anakifanya.
Pointi ya tatu, anatufundisha namna bora ya kunena, kutenda na kuwaza. Mtu mwenye Roho Mtakatifu haongei kila neno, habwatuki, anaongea maneno yenye hekima, maneno yenye busara, maneno yanayofaa kusikiliza. Kwa nini? Roho Mtakatifu anamfundisha kuongea, anamfundisha kuwaza, anamfundisha kutenda. Si kila mahali ni pa kusema, si kila swali ni la kujibu. Swali lingine jibu lake ni kunyamaza. Akiwa ndani yako atakwambia, kweli hicho kitu unakijua, lakini nyamaza. Hiyo vita sio ya kupigana. Kuna wapendwa hawajui si kila vita ya kupigana. Vita nyingine ushindi wake umefichwa kwenye kunyamaza. Akiwa ndani yako atakusaidia hapo, nyamaza. Ama kuuliza. Asipokuwa ndani yako, kuna wakati utaongea kitu kitachochea moto, mwisho utapigwa. Kumbe ungemsikiza Roho Mtakatifu angekuambia nyamaza. Wewe ukaacha kunyamaza, ukaongea, ukapigwa. Alafu unapiga simu kwa mchungaji, mchungaji, mchungaji mwisi, yaani nimebomolewa meno yote ya mbele hayapo. Manake Roho Mtakatifu anakujalia hekima, anakupa hekima kwenye kuongea. Yohana 14:26 na Luka 12:12. Ni mwalimu mzuri. Faida ya nne, Roho Mtakatifu anatukumbusha, manake anatusaidia kukumbuka yatupasayo kutenda, anatukumbusha. Shetani anaweza kusahaulisha cha kutenda, akiwepo Roho Mtakatifu anakukumbusha cha kufanya, anakusaidia unapaswa kufanya nini. Faida ya tano, Roho Mtakatifu anatutambulisha. Akiwa ndani yetu anatutambulisha, anatambulisha vipawa, karama Mungu alizoweka ndani yako. Hautakuwa na muda wa kujitambulisha, Roho Mtakatifu atakutambulisha. Watu wakikutazama wataona wewe ni nani. Una biashara yako, Roho Mtakatifu ataitambulisha kwa watu. Wewe ni fundi, Roho Mtakatifu atakutambulisha kwa watu, atawatambulisha ule uwezo ulioko ndani yako. Na waambiaga hata waimbaji wenzangu, umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani yetu kama waimbaji itatupunguzia kuongea sana kwenye majukwaa. Naweza kuambia tu mimi, kama mnasikiaga ile nyimbo inasema kona ya kwanza, ya pili, ya tatu, mimi ndo nimeimba sasa hivi. Akiwa ndani yako, hata usipojitambulisha, ukianza kuimba watu watavutwa, wataelezwa kilichoko ndani yako, na watakitafuta hicho kilichoko ndani yako, watakijilia. Utaona hiyo kwenye Luka 3:22. Akiwa ndani yetu anatutambulisha. Haleluya. Faida ya sita, Roho Mtakatifu anatusaidia kustahimili na kushinda majaribu yote. Dunia tuliyo nayo ina majaribu mengi, ina mateso mengi, ina mitego mingi, ina mapito mengi, ina vitu vingi vigumu tunakutana navyo.
Tena vingine tunakutana navyo kwa watu tuliowaamini. Huenda hata unanisikiliza hapa, pito lako leo huenda ni mume wako amekuwa pito lako, mke wako, mtoto wako, limekuwa jaribu lako. Unaanza kuwakumbuka wa zamani kwa sababu unagundua uliye naye ni teso. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia kustahimili, manake kuvuka kwenye hilo pito bila kumkosea Mungu na kushinda kwa kishindo. Atakusaidia. Asipokuwepo ndani yako, pito litakushinda. Kwa sababu gani? Unaweza kimbia vita, kumbe katikati ya hiyo vita kuna meza yako Mungu amekuandalia. Ndio maana nasema kwenye Zaburi, waandaa meza nini? Machoni pa meza imeandaliwa, lakini machoni pa watesi wako wanaokupiga vita. Kwa hiyo unachopaswa kuangalia ni ile meza iliyoandaliwa na si watesi. Hatushindi hila na udanganyifu wa shetani kwa nguvu zetu, bali kwa Roho Mtakatifu. Hata dhambi hatuishindi dhambi kwa nguvu zetu, bali kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako pokea Roho Mtakatifu. Utaona hiyo kwenye Luka 4 ule mstari wa kwanza kuendelea hapo. Unaweza ukaendelea hiyo mistari hapo hata mpaka ule wa 10, mpaka ule wa 10 utamuona Yesu hapo. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa. Sasa kwenye hilo pito hiyo hali aliyonayo, amefunga, Ibilisi anamjaribu, kilichomsaidia kushinda anasema alikuwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anatujalia lugha mpya, anatujalia, anatumegea, anatugawia, anatupa lugha mpya. Lakini lugha ninayozungumza hapa ni ile lugha ya mbinguni ambayo Mungu anakupa kupitia Roho Mtakatifu kwa sababu maalum. Moja, kunena kwa lugha kunamsaidia mtu kujengwa kiroho. Anapokupa kunena ni ili akujenge kiroho. Pili, kunena kwa lugha kunamsaidia mtu kuingia kwenye kina cha kiroho, kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Anakuingiza kwenye kina. Ndio maana ni lugha ambayo mwingine hatasikia. Sasa isikusumbue kwamba hujajaliwa kunena. Ile kwamba hauneni haimaanishi hauna Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha ni karama ya Roho Mtakatifu, ni zawadi anamega. Kwa hiyo kama hajakupa zawadi usijisikie unyonge. Kuna watu wamefika mahali wanaingia kwenye makanisa, watu wananena, wanaingia kwenye vikundi wenzao wananena, yeye akiangalia haneni, anajisikia unyonge. Cha muhimu sio kunena, cha muhimu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama unaomba Kimachame kilichoko ndani ya Roho Mtakatifu ni bora zaidi ya kunena. Kama unaomba Kiswahili kilichoko ndani ya Roho Mtakatifu ni bora zaidi ya kufanya nini? Usijisikie unyonge. Hii imewapelekea mpaka wengine wanaanza kutafuta lugha ili aonekane naye wa kiroho. Mwambie mwenzako usibuni lugha.
Ngoja Roho Mtakatifu atakupa. Haleluya. Jamani, haleluya. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4. Utaona hapo akawashukia na wote wakaanza kunena kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia kunena. Sio kama walivyojiongeza wao, kama Roho alivyowajalia kunena. Nami kwenye hii madhabahu natamka, pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kwenye familia yako pokea kwa jina la Yesu. Kwenye nyumba yako pokea kwa jina la Yesu. Ipo nguvu, nguvu, nguvu ajabu damuni mwa Yesu. Ipo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo. Ipo nguvu, ipo, hey, oh, nguvu ya damuni, damuni mwa Yesu, mwa Yesu. Ipo nguvu, ipo nguvu, oh, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana. Oh, sema tena, upo uweza, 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 uweza wa ajabu damuni mwa Yesu. Upo uweza, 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 uweza wa ajabu damu mwa Mwana. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Roho wako Mtakatifu ni nguvu yangu. Roho wako Mtakatifu ni msaada wangu. Roho wako Mtakatifu ni wa muhimu sana ndani yangu, ni wa maana sana ndani yangu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu atanisaidia sana, atatunza agano la Bwana kwenye maisha yangu, atatunza vipawa vilivyoko ndani yangu kwa jina la Yesu. Na kwenye ibada hii ninaomba udhihirisho wa Roho Mtakatifu, ninaomba udhihirisho wa Roho Mtakatifu kwenye ibada hii. Nina kiu na Roho Mtakatifu. Wako watu wanasaidiwa hapa, na kadiri unavyoomba Roho Mtakatifu ndivyo msaada wa Mungu unakuja kusaidia, unakuja kusaidia kuyafukuza hayo mapepo ndani yako.
Haleluya. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu,